Nzuri. Jiandaeni kupokea watu, nilishatangaza tangu mwanzo. Unaona? Tujiandae kupokea watu katika nyumba ya Mungu. Baba, nakushukuru kwa neema yako na uzima wako wa ajabu katika jina la Yesu. Neema yako yapokee, neema yako ya uzima, neema yako ya ushindi. Bwana, tunakuhitaji kwa sababu ya neema yako. Baba, endelea kutuponya, endelea kuganga maisha yetu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa pekee juu yetu, juu ya maisha yetu na juu ya kila mwenye mwili. Mungu wetu, lazima kwamba utazamie wokovu wako. Baba mwenye haki yote na uzima, ninakutukuza kwa sababu ya haki yako na uzima wako wa ajabu katika jina la Yesu. Bariki mkutano huu Baba yetu, bariki mtumishi wako ambaye anaenda kusimama kwa wakati huu. Naomba nikisema asante, nikienda kumwinua katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Fundi mitambo, Mungu akubariki sana. Leo tunaenda na jambo la tatu zaidi sana. Tunachokizungumza kwenye mkutano huu ni maisha ya mtu mmoja katika hali mbili. Kumbuka kwenye msingi wetu. Amen. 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 Naomba urudi hapa, kuna watu hawapo na waona. Amen. Naomba urudi hapa. Amen. Amen. Nisikilize mimi, usichukuliwe na upepo. Tunazungumza mtu mmoja anayeishi katika hali mbili. Kwa nini tunazungumza mtu mmoja anayeishi katika hali mbili? Watu wameishi katika hali mbili, moja ikiwa na nguvu kubwa ya kuongoza hali nyingine, lakini ile yenye nguvu kubwa ni wachache wanaoijua, na usipoijua ile hali ya ndani inayoweza kumwongoza mtu wa nje, unafeli maisha, unafeli shule, unafeli biashara, unafeli kilimo, unafeli, unaweza kufeli hata wokovu wako, unafeli hata huduma. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu wa ndani ana nguvu kuliko yule mtu wa nje. Nikupe ushuhuda mmoja wa kweli ulinitokea. Siku moja wakati naishi Mwanza, nilirudi nyumbani kwetu likizo fupi ya kazi hii ya uchungaji, kama wiki moja. Nilipofika nyumbani nikapokea taarifa ya msiba. Umetokea msiba Mwanza kwa mtu ambaye alikuwa kwenye moyo wangu. Kwa hiyo nikasema nitarudi Mwanza haraka kwa ajili ya msiba huo. Nilipofika kwenye mji wa Tabora, sikutaka kwenda kuishi kwenye nyumba ya mtu yoyote kwa siku hizo, kwa masaa hayo machache ya kusubiri usafiri wa kesho kwenda kwenye mji wa Mwanza. Wakati mhudumu ananionyesha chumba cha kuishi kwa masaa machache wakati nasubiri usafiri, akanionyesha chumba cha kwanza, nikatoka, sikupendezwa nacho. Akanionyesha chumba cha pili, nikatoka, sikupendezwa nacho. Akanionyesha chumba cha tatu, nikatoka. Sasa nilipotoka akagundua kimebaki chumba kimoja ambacho kiko wazi. Ikabidi akaniuliza swali, kwa nini unatoka toka kwenye vyumba ninavyokuonyesha? Nilimjibu rahisi tu, kama vile ninavyoona. Nikamwambia vyumba vyote unavyonionyesha vina giza na madirisha ni makubwa na umeme upo, lakini giza limo ndani. Sasa yule mtu akashangaa, na mimi sikujua mapema kabisa Kama yale mambo nayaona katika roho. Kumbe yale mambo mimi nilikuwa naona ndani ya vyumba kuna giza, naona katika roho. Katika mwili huwezi kuliona giza kwa sababu taa ipo, madirisha ni makubwa na hakuna mapazia. Akashangaa kidogo akitafakari kwamba inawezekana nimepokea mgeni kidogo haziko sawa, lakini akiniangalia niko kama hivi. Sasa hata kama akikutokea wa hivi huwezi kuwaza haraka haraka kama huyu jamaa anaweza kawa fyatu, lakini majibu ninayoyatoa ni ya ujinga fulani kwamba humu ndani kuna giza lakini taa inawaka. Si mimi ni mwewe, nimejibu kile ninachokiona. Na ndio maana nataka nikufundishe hizi siku chache uyajue maisha yasiyoonekana. Maisha yasiyoonekana, mnaweza mkawepo hapa hapa kwenye uwanja huu, lakini kuna magorofa ya watu. Maisha yasiyoonekana, nyumbani kwako kwenye uwanja wako kunaweza kukawa na nyumba ya watu wengine. Unashangaa hivyo. Sasa nikatoka jioni, ilikuwa Jumatatu. Kwa kawaida makanisa ya Kipentekoste Jumatatu ni siku ya vijana. Mimi ni Mhosana, nikaangalia mahali ambapo kuna kanisa la Free Pentecost, kanisa la FPCT. Mara nyingi mimi sio mtu wa madhehebu. Nikasema niingie hapa, inawezekana kuna ibada ya vijana. Nimemaliza ibada, nikarudi nyumbani, nikala chakula cha usiku, nikaingia kwenye chumba changu, nikaanza kuomba kwa kumshukuru Mungu ili nilale salama kwenye chumba ambacho nimekaribishwa. Nikashangaa, badala ya kumwambia Baba asante, nataka kupumzika, nikaona nimebadilishiwa maombi, naanza kuwaombea wahudumu wa guest. Dakika 5 nikashtuka, mbona mimi sikupanga kuwaombea hao watu? Imekuwaje naanza kuwaombea na wakati mimi nina msiba? Poteza huko. Nikalala. Kumbe maombi yale yalikuwa tosha kabisa.
Wow, hallelujah.
Nilipolala, ilipofika usiku wa saa 8, usiku wa manane, nikaona mlango wa chumbani kwangu umefunguka pa. Nikashangaa, mlango umefunguka, nani amefungua? Kwa hiyo nikakaza macho, naona kwa macho haya. Nataka nikuonyeshe unaishi katika mwili, unaishi katika roho, unaishi katika nguvu, unaishi katika udhaifu. Nilipomwona yule mtu ameingia kwenye yule mlango kwa macho ya rohoni, ikabidi nianze kumwangalia. Alivyokuwa ananisogelea, nikagundua sio mtu wa kawaida. Manake akinisogelea anabadilika sura, anakuwa mbaya sana, anakuwa mbaya sana, anakuwa anatisha, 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 anatisha. Akirudi nyuma kidogo, sijui alikuwa anarudi nyuma kwa sababu gani, lakini najua nilikuwa na moto na nina moto hata sasa. Akirudi nyuma sura yake inabadilika tena. Baadaye nikajiona mimi yule yule tumegawanyika wawili. Mimi yule yule tumegawanyika wangapi? Wawili. Mimi niliyelala kitandani najiona nimelala kitandani, na mimi yule yule nikasimama. Wakati huo mzigo wangu kama begi hii hapa nauona, yani haya ni maono ya wazi, nauona, isipokuwa kwenye huu mzigo kuna kitu kimeongezeka. Kimeongezeka kitu kama yale makufuli ya waya, yale makufuli yale wanapenda kufunga kwenye basikeli, sijui utakuwa unayajua bila shaka, utakuwa unayajua makufuli, ndani kuna waya, juu kuna mpira. Limeongezeka pale juu, ndio kitu kigeni ambacho sikijui. Sasa mimi niliyesimama nikawa na nguvu sana, lakini mimi niliyelala hata kuinua mkono siwezi. Kwa hiyo nikabaki hivi tu na waangalia hawa jamaa, mimi niliyesimama na yule jamaa Mimi niliyelala, picha inaendelea gani? Nikaona mimi niliyesimama, nikashika lile kufuli. Alafu nikamfuata yule jamaa anayetisha. Mimi niliyelala naangalia mkanda, lakini sina uwezo wa kufanya chochote. Nakwambia maisha halisi ya kiroho. Na watu wengi wamepigiwa hapo, na watu wengi wamepigiwa katika ulimwengu wa roho, wakashindwa kujua wengine kuna magonjwa ya kiroho, wakashindwa kujua wengine kuna magonjwa ya kimwili, wakashindwa kujua wengine kuna magonjwa ya kinafsi. Magonjwa ya kiroho ukimpelekea professional, yani daktari, atakupima na microscope zote, yani zile darubini, hataona ugonjwa, lakini unaumwa. Kichwa kinagonga kweli kweli, ka, ka, ka. Unamwambia daktari naumwa, anakuambia hatuoni ugonjwa. Vile mwanangu havionekanagi, vidudu vyake hata kwenye darubini havionekani, ni mpaka vifichuliwe kwa jina la Yesu. Vikifichuliwa vinakuwa wazi. Sasa yule niliyesimama, nikachukua lile kufuli, nikamsogelea yule jamaa, nikampa moja ya hapa ba, nikamrudisha nyingine hapa ba, sijui hata alitokea wapi, akapotea. Alafu nikasikia kama upepo umenipuliza pa, mimi niliyelala da, niliyesimama akapotea. Alafu nikawa na nguvu, nikasema da, mkanda hata Wachina hawawezi kucheza. Mwanangu, huu mkanda wa kiroho hata waigizaji wakubwa wa dunia hii hawawezi kucheza. Jamani, amina. Wakati naendelea kushangaa, nikasikia kelele kwenye chumba cha wahudumu. Nikasema vipi? Mlinzi akatoka kule akaingia mpaka huku, alafu baadaye akapita anasema, yani ndoto nyingine bwana, kwamba kumbe wale wahudumu walikuwa wanaota, lakini mimi nimeona kitu live. Na ndio maana kuna wakati mwingine unaota ndoto mpaka unaondoka, unashika na mlango mpaka mtu wewe vipi? Namna gani? Kumbe nilikuwa naota tu ndoto zingine mbaya kweli. Ulikuwa live mwanangu, ulikuwa live. Sasa maisha hayo ya kiroho, sema maisha ya kiroho. Maisha ya rohoni yana nguvu kubwa, na hata mtu ana uwezo wa kuamua kukutengenezea maisha ya kiroho katika ulimwengu wa roho, ukawa ukifika wakati fulani hali yako inabadilika. Unafika wakati fulani hali yako inabadilika. Unafika muda fulani unakuwa mgonjwa sana. Unafika muda fulani wewe uko salama, hali yako ya rohoni, maisha ya kiroho. Sasa wengine hawayajui hayo maisha. Nilikuonyesha watu wanaoyajua maisha hayo ni watu waliookoka, wanampenda Yesu sawa sawa, wamemwishia Mungu sawa sawa, wanajali habari za Mungu sawa sawa, wanaweza kuishi katika ulimwengu wa roho, wanaweza kuomba katika ulimwengu wa roho, wanaweza kuhubiri katika ulimwengu wa roho, maana wana Mungu wa kiroho ambaye haonekani.
Pale kuna matambiko mara hizi. Tunataka tutambike kwanza mara hivi sasa hivi kabla hamjagusa hata mti. Baadaye ishafanya barabara sasa imeisha. Wanakuja wazee sasa wanabariki. Maji pale yanaweza kukauka, alafu sasa sisi tutakunywa wapi? Tunataka tuzungumze na mizimu kupata barabara hii Afrika Mashariki. Sisi kwetu tunaona ni neema, lakini vile vile neema ina hasara zake.
Wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwa habari ya Samueli. Kwa nini aliweza kutolewa kaburini na wachawi? Maana yule mwanamke wa Endori alikuwa ni mchawi, amewezaje kumtoa mtu kaburini aliyekufa ameokoka? Hata mimi nilijiuliza kama wewe, lakini Mungu aliponifundisha nilishashikilia hiyo. Nikasema hivi, kumbe kabla hajaja Yesu kuzimu bado zile funguo alikuwa nazo shetani. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kumtoa yoyote. Na ndio maana Sauli aliposhindwa kabisa akasema twende tu kwa wachawi tukaulize vita ya kesho itakuwaje. Wasomaji wa Biblia mpo? Wasomaji wa Biblia mpo? Akaenda kwa Sauli akamuuliza, akamwambia, Sauli akaenda kwa mchawi akamwambia, amejifunika kabisa, maana mwanzoni yeye alikuwa amewafukuza wachawi wote nje Mnawatoa macho wenzenu, mnawafanya kulima mashambani na hivi na vile bila kuonekana katika ulimwengu wa roho. Akawaambia tokeni mjini, tokeni mjini. Alipomkosea Mungu akawakumbuka tena wachawi. Acha ujinga wewe, acha ujinga. Wale uliowafukuza fukuza tu, fukuza tu. Jamani amina, jamani amina, jamani haleluya. Sasa nisikilize, sema ehe. Alipomtoa, ona sasa yule mchawi anavyolalamika, ili ujue hata wale wanaoomba mizimu hawajui tu wanaowatabisha watu waliokufa. Unawatabisha watu maskini ya Mungu walishajifia huko, wakiwa ni wenye dhambi, wako kwenye hukumu zao. Wewe tunaanza simamisha kichwa. Wewe babu sikujui, lakini nilishaambiwa kwamba upo. Kwa hiyo usimamishe kichwa, utusaidie labda mvua inyeshe. Nasema utusaidie labda mashamba. Nasema labda utusaidie kwa sababu ya maji yanatoka hapa. Nani aliyekuroga kwamba shetani anaweza kuleta maji? Umerogwa na nani wewe? Umerogwa na nani? Kwenye anga kwa msisi, nani kakuroga? Nani kakuroga? Sasa nisikilize. Wakati anaomba yule mchawi, kwa sababu anayo mamlaka ya kuwatoa kule, Yesu hajafa, hajazichukua zile funguo ambazo shetani alizichukua kwenye bustani ya Edeni, akawanyang'anya mamlaka wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, anazo mkononi. Alipofika sasa yule mwanamke wa Idoli akamuuliza Sauli, akamwambia nikupandishie nani? Akamwambia nipandishie Samueli, nipandishie Samueli. Akampandisha Samueli. Biblia inasema alipozuka Samueli namna hii akasema, Sauli umenidanganya. Namuona ni kama Mungu. Alisema ni Mungu anazuka chini ya nchi, ni mtakatifu. Sasa ni mtakatifu tu, lakini huyu mchawi anaona Samueli anapoinuka, anaona ni Mungu, na anamwambia Sauli, kwa nini umenitabisha? Wanatabu hawa mizimu nao waomba. Ndio maana Biblia imesema asionekane mtu anaomba waliokufa, asionekane mtu anawaomba waliokufa, asionekane mtu anayepandisha pepo, asionekane. Biblia inasema asionekane. Nasema na ulimwengu wote msionekane. Wewe nipeleke mpaka Marekani. Tusome chini hapo. Anasema kwa maana mtu atendaye hayo ni machukizo kwa Bwana, sio kwa mchungaji Mwaya, sio kwa mchungaji Kika, sio kwa mchungaji Segera. Anasema ni machukizo kwa Bwana aliyekuumba. Wewe umeumbwa na nani? Na kwenye nyumba za ibada unaenda unamwabudu Mungu gani? Na leo unaabudu mizimu. Unamwabudu Mungu gani? Na leo unaabudu mizimu, na leo unaabudu mapepo, na leo unafuga majini, na leo unafuga misukule. Unamwabudu Mungu gani? Una masaa mengi ya kuabudu, lakini unaabudu bila maarifa. Nasema na kanisa, sema amina. Nasema na kanisa, sema amina. Nasema na kanisa, sema amina. Wewe kama uko kanisani na bado unalazimisha mizimu, nenda tukatoe kafara za kawaida ufarakane na Mungu. Kama unaenda kwenye nyumba ya ibada yoyote na unaabudu mizimu, Biblia inasema asionekane kwako. Na leo tunafanya maombi haya. Sema mchungaji anasema tunafanya maombi haya. Tunafanya maombi haya. Na wewe tumeenda, simama tufanye maombi, nikuonyeshe tunafanya maombi gani. Sogea mwanangu, sogea, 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 sogea. Nataka tufanye maombi. Muda wetu umeenda. Nafanya maombi haya, kesho nitafanya maombi mengine. Mwanangu, nakukabidhi anga la kwa Msisi. Fanya kazi. Anga la kwa Msisi, Bwana amenituma. Tanzania nzima nitatembea, nitakwenda. Na leo mpaka mipaka ya nchi ya Tanzania hii nitakwenda kusema ujumbe wa habari za kumwabudu Mungu aliye hai. Nitakwenda kusema habari za kumwabudu Mungu aliyewaumba watu, watu ambao wamechafuliwa na shetani pasipo kujua katika ulimwengu wa roho. Baba amenipa ujasiri, amesema niende niseme chochote, na amenipa uso wangu kume kume, siwezi kumwogopa yoyote katika kweli ya Baba wa mbinguni, maana ufalme wake utakaposhuka, akiniuliza nilikupa ujumbe wa kuhubiri kwa Msisi, watu waliokoseshwa na shetani, uliogopa kuhubiri kwa sababu aidha ya upanga, labda kwa sababu ya uchawi, labda kwa sababu ya mizimu, mimi nitakuwa wapi? Jiulize na wewe utakuwa wapi ukiogopa kuisema kweli ya Bwana? Utakuwa wapi ukiogopa kuombea viongozi wa serikali? Utakuwa wapi ukiogopa kuombea watoto wako?
Asionekane mtu anayewaomba wafu. Lakini bado kuna sehemu imesema asionekane mtu anayeroga kwa kutumia mafundo. Sijakuelekeza ni kitu gani. Ngoja tu nikupe dondoo. Mtu anayekufuatilia nyuma akachukua unyayo wako, huo ni uchawi wa mafundo. Nitakwambia kesho kwenye utangulizi, alafu baada ya hapo nitaomba maombi mengine. Jamani, amina, amina. Hakuna mtu atakayeikataa injili hii, hata kama akiweka headphone masikioni kwake atalala usingizi, ataiota. Na kwenye anga hili naweka connection ya ndoto ya injili hii, utalala hata kama ungewasha mziki mkubwa, kwamba wakati wahubiri wanapohubiri kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, wamekuja kusimika madhabahu kwa ajili ya Watanzania wa kwa Msisi, wewe ukaziba masikio utalala, maana usingizi huna uwezo nao. Usingizi unaweza ukawa na uwezo wa kupaa, unaweza ukawa na uwezo wa kupanda usafiri wa nyuzi, unaweza ukawa na uwezo wa kupanda kijiko, unaweza ukawa na uwezo wa kumbadilisha mtu akaonekana na akawa pikipiki yako. Unaweza ukaonekana unaendesha pikipiki kumbe ni fisi, lakini huna uwezo wa kuzuia usingizi. Na hapo ndipo utakapoisikia injili hii na connection kutoka kwa Baba kwa Msisi inashuka hapa kwa jina la Yesu. Hayo ninaamini, watalala, wataota ndoto na hubiri injili ya kweli kwenye nchi ya Tanzania, kwenye kijiji cha Msisi, katika jina la Yesu. Makundi yote yaseme amina, hata kama hawataki. Hakuna mwanangu, hubiri injili ya kweli. Huu upako tukiondoka ubaki hapa. Wasaidie watu wa kwa Msisi, waambie habari za ukweli, weka mikono juu yao watolewe. Wengine jana umeona hapa wanatolewa wapi? Manyara. Tulikuwa kwenye mashamba ya watu tunalima, wako hapo, wapo. Mwingine anasema nilikuwa mahali pazito sana. Nyie hamjui, unaishi na mtu kumbe yuko mahali pazito, lakini mbishi. Magereza yamejaa, magereza ya Tanzania yamejaa mpaka hakuna pa kuwapeleka. Sio kwa sababu walipenda, hapana. Wengine magerezani wako picha, wako picha, lakini kiuhalisia wako kwenye mashamba ya magwiji, wanalima mikonge, wanalima alizeti, wanafanya ujinga baharini, wanavua samaki, wako kwenye maduka ya watu. Mwanangu kimewaka moto, mwanangu Tanzania kimewaka moto, mwanangu Tanzania kimewaka moto. Magereza yatafunguliwa, kuanzia magereza ya Samia mpaka magereza ya kuzimu, lazima yafunguliwe. Na hauna uwezo wa kufanya jambo, sema lolote. Nyie sauti hiyo sio, sema lolote, hakuna. Maana kwa Mungu yote yanawezekana, hata madhabahu ya kuangusha madhabahu jingine. Tasimama kwa jina la Yesu. Rais wangu Samia, uishi kwa amani mahali uliko. Viongozi kuanzia ngazi ya chini ya balozi, muishi kwa amani. Mwanangu, ufanye kazi kwa amani kwa Msisi. Namba yangu utabaki nayo. Ukiona tuma luweluwe, kwa sababu bofya hata saa 8 usiku niambie, naona luweluwe moja hivi limekaa hivi na lingine hivi, nitakwambia huyo ni mtu fulani, tungoja tumnyooshe na tutakunyoosha. Bwana Mungu wako anawafukuza nini mbele yako? Anza kufukuza, fukuza kwa jina la Yesu. Sema fukuza, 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 fukuza kwenye mitaa yangu, fukuza kwa imani. Wewe fanya hivyo, fanya hivyo kwa imani. Anza sasa kwa damu ya Yesu, anza kwa damu ya Yesu. Nafukuza kwenye mtaa wangu, nafukuza kwenye elimu yangu, nafukuza kwenye biashara yangu, nafukuza kwa jina la Yesu. Anza, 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 anza kwa damu ya Yesu Kristo. Nafukuza katika ulimwengu wa roho kwa jina, maanisha, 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 maanisha kwa jina la Yesu, maanisha, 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 maanisha. Kwenye anga inafukuza, kwenye anga inafukuza kwa jina la Yesu, nafukuza, nafukuza leo, fukuza. Umesema wasionekane, umesema wasionekane leo kwa jina la Yesu.
Tuko mbele yako, kwenye biashara yako, kiumane.
Yesu, fukuza kwenye kazi zako, kwenye ofisi, kwa jina la Yesu, ondoka Yesu,
Rabakasa ribosakata, kwenye ofisi yako watoke, kwenye mashamba yako watoke, kwenye kazi yako watoke, katika jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kokote mliko, majini yanatoroka, misukule inatoroka, miamba wote wanatoroka, wanatuachia anga, wanatuachia kwa damu ya Yesu, wanatuachia kwa moto.
fukuza, fukuza
Omba, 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 omba,
kwa jina la Yesu, tunawafukuza, tunawaondoa, tunawaondoa, tunawaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawaondoa kwa damu ya Yesu,
tunawafukuza kwa jina la Yesu, tunawafukuza Tanzania nzima, tunawafukuza ndani ya watu, tunawafukuza kwa moto wa ajabu, tunawafukuza kwa jina la Yesu, tunawafukuza kwa moto wa ajabu.
tunawafukuza watoa tunawafukuza watoa mitaa, tunawafukuza kwa jina la Yesu Kristo, tunawaondoa kwenye mitaa yetu
Yes. Karamashaka.
kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wanaondolewa.
Yes. Rabokosa. Naona upako wa ajabu katika ulimwengu wa roho. Inua mikono yako tumshukuru Baba. Wewe fanya kwa imani. Mungu anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Ndio Bwana.
Injili isipohubiriwa hakuna amani. Injili isipohubiriwa, akipewa mtu madaraka ya Mungu, mnaweza mkashangaa kwa sisi yote mmekufa. Mtu akipewa madaraka, unaweza ukashangaa kwa sisi yote mnaondoka, kwa sababu atataka aishi tu na mtu anayemtaka. Hata baadhi ya watoto wake wanaondoka. Tumeona watu wanatoa kafara watoto wao. Umenituma wewe Baba, umenituma Baba, watu wakombolewe, watu waokolewe, watu watolewe kwenye vifungo, watu watolewe kwenye mikataba. Wengine wamefichwa mbali, wengine wameonewa, wengine Baba wamekuwa waoga hata kufanya maendeleo, kwa sababu wanaona wakifanya maendeleo kuna magwiji wanaonekana watawatoa nafsi zao. Baada ya maombi haya, kila mtu urudishiwe kitu chako, vipawa vyako virudi, ibada zako zirudi, maombi yako yarudi, kazi zako zirudi, familia yako irudi, watoto wako warudi, na neema ya Kristo iwe juu yako. Haleluya. Neema ya Bwana Yesu ikufunike. Ile nguvu ya Mungu ya ajabu ikufunike. Damu ya Yesu Kristo ikufunike. Moto wa ajabu ikufunike. Nguvu ya ajabu ikufunike. Nguvu ya ajabu ikufunike. Nguvu ya ajabu ikufunike. Uwepo wa Mungu ukufunike. Zile hofu zilizotanda kwenye maisha yako ziondoke. Kuna hofu za mtaa, kuna hofu za mji, kuna hofu za kijiji, kuna hofu za watu.
Yes. Ndio Bwana.
Baba, ziondoke kwa wateule wako, maana wanakwenda kushika kijiti.
Ndio Bwana.
Watauwasha moto kwenye mkoa wa Tanga, watawasha moto katika ulimwengu wa roho. Moto ukawake, hakuna kitisho mwanangu. Moto ukawake, hakuna kitisho mwanangu. Ukaanza kutabiria mji wako, ukaanza kutabiria kijiji chako, ukaanza kutabiria maendeleo, ukaanza kutabiria viongozi wako wa kata, wa wilaya, wa mkoa, hata wa taifa. Anza kuwatabiria, anza kutabiri kwa ajili ya viongozi wa Tanzania, anza kutabiri kwa ajili ya wakuu wa nchi hii, anza kutabiri kwa ajili yao. Yerebokusandarabashaka rebesakatayakusa ribesakapakata rebesakanyamukusa repeyakasakabo shakabasakaba.
Yesu, achilia neema Baba. Mambo mengi ya lakini Yesu sio mafichuri wa Jehova.
Yes, yerakas.
Nenda Baba, kalete neema juu ya nchi yetu. Nenda kalete oh, kazi tunayoishi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Baba, achilia neema kwa viongozi wetu, achilia neema Baba, achilia neema, achilia neema, achilia neema, ulinzi juu yao kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Yes, Lord. Karabosha. Ramashaka. Karabosha.
Baba, tembea Baba, wafunike kwa uwepo wako Bwana, mamlaka yao yatoka kwako Jehova.
Horakos.
Baba, zilika kwa namna kipekee, watetee wapiganie kwa jina takatifu la Yesu.
Katika jina la Yesu. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Nataka niombe na watu wa ufalme wa mbinguni. Majeshi ya malaika, mbingu zinanyamaza kimya kwa ajili ya kushangilia. Mmoja sasa, zaidi ya mmoja hapa. 1, 2, 3, 4, 5. Mbingu zitashangilia. Wanangu, rudia maneno haya. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, mimi nasimama mbele zako.
Bwana Yesu, mimi nasimama mbele zako.
Tena mimi ni mwenye dhambi.
Ni kwanza mimi mwenye dhambi.
Nimekutenda dhambi nyingi, Leo naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Leo naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Nimefanya mengi ya kukuchukiza wewe,
Nimefanya mengi.
Ya kukuchukiza wewe, lakini sasa naomba unisamehe.
lakini sasa naomba unisamehe. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na mauti, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kwenye kitabu cha.
Sante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Sante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Kwa kuniokoa.
Sasa mimi ni kiumbe kipya kwa damu ya Yesu.
Sasa mimi ni kiumbe kwa damu ya
Amen. Tulia nikuombee mwanangu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, asante kwa ajili ya watu hawa. Ninaliinua jina lako kwa ajili ya mwanamke huyu anaoujia ufalme wako. Ikiwa kuna namna yoyote ya shetani amekamata maisha yake na nguvu ya dhambi na iondoa ndani yake katika damu ya Yesu. Neema yako ni ya kipekee na uwezo wako ni wa kipekee. Tazama, saa hii ni ukombozi. Funguka katika ulimwengu wa roho na ipiga ile nguvu ya dhambi ndani yako. Na sasa Mungu tawale maisha ya mwanamke huyu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba neema yako na nguvu yako Baba imtawale mwanamke huyu. Pepo kuzimu, makusudi yote ya nguvu za giza ndani yake hazina mamlaka tena, na kuanzia sasa pokea ukombozi na uponyaji katika maisha yako. Damu ya Yesu Kristo inene mema ndani yako, ile nguvu ya dhambi na iondoa ndani yako, na kuanzia sasa pokea muujiza. Baba, asante kwa ajili ya kijana huyu. Neema na baraka zako Mungu zijifunue. Damu yako ya thamani endelee kuonekana. Mungu ipige ile nguvu ya dhambi ndani yake, tamaa zote ziondoke kwenye maisha yake, na moto wako uendelee kujitukuza, umfungue na kumponya na kuilani ile dhambi, maana moyo wake tayari umekwisha kulaluka, nawe ndani yake uingie Bwana, umtetee na kumponya kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamini wewe ni Baba, ninaamini wewe ni mfalme, naamini wewe ni Mungu wa haki, naamini wewe ni Mungu mwenye nguvu, naamini wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Unatenda maajabu katika ulimwengu wa roho. Damu yako inadhihirishwa, damu yako inaonekana, nguvu zako zinaonekana, mamlaka yako kubwa inatenda kazi. Wewe ni Baba, utayafanya haya na kuzidi. Na damu yako ya thamani Bwana kwa ajili ya kijana huyu namsogeza mikononi mwako. Neema ya kipekee Baba itende kazi. Na saa hii e Bwana, uwafutie dhambi zao na wakawe viumbe vipya kuanzia wakati huu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Ungana malaika mbinguni, shangilia, piga kelele kwa Bwana, maana mwenye dhambi mmoja akitubu mbinguni ni sherehe na furaha zote. Tunaungana nao katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana.